Mimi nawauliza kiongozi, mnamchagua kwa sura yake ama kwa kazi yake? Sura ama kazi? Sura ama kazi? Ukabila ama kazi? Fitina ama kazi? Matusi ama kazi? Si kila mtu anachaguliwa na kazi yake? Si mimi William Ruto nitakuja niseme kazi yangu ya stadium, ya affordable housing, ya markets, ya hostels, ya barabara. Si wengine pia watakuja waseme yao? Si nyinyi mtaamua ama namna gani? Watu wa Kiambu, Kiambu hoye! Kiambu hoye! Kwa hivyo nyinyi watu wa Kiambu mnasemaje? Ati Kiambu mnasemaje? Ati Kiambu mnasemaje? Ati Kiambu mnasemaje? Ati Kiambu mnasemaje? Hebu nione tu tamu ya Kiambu, nione tu tamu ya Kiambu. Sikizeni bwana, sikizeni, sijui kama tunaelewana. Nimewaambia wale jamaa wengine watafute sera, wakuwe na mpango, wakuwe na maono, wakuwe na ajenda, wawache matusi, wawache ukabila, wawache chuki, wawache kugawanya Wakenya, watafute sera. Ama namna gani? Ni kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Na wakiendelea na matusi, mimi nitawanyorosha mbaya sana. Oh my goodness, nitawazamisha mbaya sana. Tunaelewana? Si walikuwa wananiletea fitina juzi, oh, William Ruto amekonda. Oh, sasa hawa mimi nikawaambia endeni mjiangalie kwa kioo, wacheni fitina. Tuendelee ama tuendelee bwana? Nikawaambia nyinyi kama mnatafuta vile ya kupunguza weight, punguzeni chakula na muende gym. Na hiyo sio matusi, hiyo ni advice. Ama namna gani? Tuelewane. Na wasianze maneno ya wizi because wao ndio wezi sugu sana Kenya. Shamba ya Ruaraka waliiba, mali ya ndugu zao wameiba, mali ya wajane wameiba, mali ya mayatima wameiba, mali ya NYS wameiba, mali ya wananchi wameiba. Alafu mnatuambia wizi. Wizi gani? Nyinyi ndio wezi sugu bwana. Sijui kama tunaelewana. Mimi nawaambia wale jamaa, pingis, punguzeni kiburi, punguzeni matusi. Mambo itawalemea mkiendelea vile mnaendelea. Na mimi niko tayari. Kwani nyinyi mkipima, watu wa Kiambu, mkipima kwa ile kundi ya hawa watu wenye kiburi mingi na madharau na hiyo, iko mtu hapo ya kushindana na sisi? Iko mtu hapo ya kushindana na sisi? Mtu mwenye hana ajenda, hana mpango, hana maono, hana sera, huyo ni mtu wa kushindana na yeye? Ndio mimi nawaambia, and I am speaking from Kiambu, niwaeleze mimi sitawaruhusu mupotoshe wananchi wa taifa letu la Kenya na ukabila na chuki na fitina. Hamutafaulu, kwa sababu mimi nitakabiliana na nyinyi, mtashangaa. Sijui kama tunaelewana bwana. Unajua kuna watu wananiambia ati nisijibu hawa watu, lakini kuna maneno ya Biblia,
Kuna maneno ya Biblia, Methali 26 mstari wa 5 inasema, mtu mjinga umujibu kwa ujinga yake, la sivyo atakuwa na kiburi akifikiri ya kwamba ako na akili. So hawa watu tutawaambia wawache kiburi mingi na hiyo ujinga yao, tutawaambia wakwende wakukwendanga. Kiambu hoye! Kiambu hoye! Jamani, ndugu zangu, mnasema tuendelee na kazi, nijenge stadium, niendelee na affordable housing, Niendelee na kujenga soko, niendelee na kujenga hostel, nihakikishe kilimo inaendelea, nifanye mambo ya matibabu, nijenge barabara. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Wangapi wanasema tutam, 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 tutam? Kwa hivyo harambee, harambee, harambee! Niko na mbunge wa Thika Town akuje hapa atusalimie.
Wanathika oye! Wanathika oye! Akiwa wewe ni Mwanathika, hebu nyamazeni. Rais apite siku ya leo. Sasa ni wakati wa kuitisha maendeleo. Wanathika oye! Rais, asante sana. Siku ya leo umetembea hapa kwetu Thika. Last time tulikuwa hapa, tulisema tunataka uwanja. Uwanja tunao hatuna. Saa hiyo tulikuwa hapa, Your Excellency, sisi kama Wanathika tunataka utupatie barabara ya kutoka Katuto kwenda Super Highway. Your Excellency, tukiwa hapa tunataka Mekadikadika Road itengenezwe. Na Wanathika tunasema ya kwamba ukisikia mtu anapiga nduru ujue sio wa Thika. Wanathika oye! Wanathika oye! Wote wote Wanathika! Wanathika wote wote! Tuta, tuta, tuta! Wanathika tuta, tuta, tuta! Tuta, tuta, tuta! Tuta! Hapa ni Thika. Hapa ni kwetu Thika. Ule yeyote anataka kuja kuharibu mkutano wa Thika, yeye ni kaoga. Yeye ni kaoga. Kaoga kaende. Kaoga kaende. Tuta, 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 tuta. Tuta, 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 tuta. Asanteni sana. Tuta, tuta. Tuta.
Haya,
Wote, wote. Vijana wote, wote.
haya,
Wote, wote. Hapo pengine nikaoga. Hapo pengine nikaoga. Nikaoga, sikaoga.
haya,
Nikaoga, sikaoga. Nikaoga, sikaoga. Asante sana.
haya. Niko hapa na mama wetu wa kaunti, Mama Ann Wamuratha atusalimie.
Thika hamujambo? Watu wa Thika hamujambo? Tunasema kazi ama siasa? Kazi kwanza ama siasa? Tukiletewa maendeleo tushangilie ama tupige kelele? Tufurahie ama tupige kelele? Watu wa Thika tunawashukuru Mheshimiwa Rais, asante sana hata kwa kukumbuka kuleta
Inatengenezwa sisi tuko tutam. Watu wakikuuzia uoga, najua wewe huwezi nunua uoga. Kwa haya mengi na machache, asante sana Rais, na sisi tuko tutam. Asante sana.
Aya, niko hapa na ndugu yangu James wa Mashukuru atusalimie.
Harambee! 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 Your Excellency, nataka nikukaribisha hapa Thika na asanti kwa kazi nzuri ambayo unafanya. Asanti kwa hii stadium ambayo umeleta hapa. Asanti kwa soko, asanti kwa barabara. Wanapokutusi tutaonyesha mabarabara, tutaonyesha masoko, tutaonyesha kazi nzuri ambayo unafanya. Harambee tutam! Harambee tutam! Harambee! Harambee! Thank you, Mungu awabariki.
Aya, niko hapa na ndugu yangu Mheshimiwa Koimburi kutoka Juja.
Hai, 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 Thika oye! Wapi tutamia rais, tutamia Rais William Samoei Arap Ruto. Your Excellency, siku ya leo niko na furaha kujumuika pamoja na wewe kukagua miradi ya Thika na pia Juja. Na kitu ambacho nimejua, Your Excellency, ni ya kwamba mimi nimekuja Juja kufanya benchmarking, sababu wakati nilikuwa huko kwa Wamunyoro, huko hakuna chochote, huko ni watu ambao ni watapeli, huko ni watu wakora. Lakini Your Excellency, hapa nimeona ni maendeleo. Mimi nimesema nitakaa na wewe kuhakikisha wewe ni two term, kuhakikisha Juja ni two term. Asante sana Your Excellency, Mungu akubariki.
Niko na Mheshimiwa Kahangara, mbunge wetu wa Lari.
Haya, Wanathika hoye! Wanathika hoye! Tumefika hapa na rais, tumefurahi kumuona Mheshimiwa Rais. Tumefurahi kumuona rais. Mheshimiwa Rais, nikwambie sisi hapa Kiambu, kama unavyosema siku nyingi kwamba tulichelewa to make the right decisions for this country. Na kwa sababu Mheshimiwa Rais, you are making those decisions about moving this country forward. Nikuhakikishie kwamba kutoka Lari kwenda mpaka Gorifa, sehemu zote za Kiambu tuko na wewe na tazidi kukushikilia mpaka mwisho. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you.
Kagombe, mbunge wetu wa Gatundu South.
Thika oye! Thika oye! Mimi nataka nikushukuru sana Rais, kwa sababu wewe ukija hapa Kiambu unaleta housing, wale wakija hapa wanaleta matusi. Wewe ukija hapa unaleta soko, wale wakija hapa wanaleta fitina, wale wanatusiana. Ukiongeleza tu dakika kidogo wanaanza kulia. They have become cry babies, watu ambao hawana mpango. Na sisi tunataka kushukuru barabara ya Mau Mau kwa sababu ya wewe kusukuma imeanzishwa. Hii barabara ingine ya huko Gatundu zimeanza kusukumwa, huku Ruiru, huku Juja barabara imeanza kusukumwa. Sisi tunakushukuru sana Rais. Na mimi wale wanasema ati Kasongo must go, ati Ruto must go, kumbe ni sauti imeshinda. Wanasema Ruto must go on, ni ile hawajaelewa. Asante sana, Mungu awabariki.
Aya, niko hapa na ndugu yangu Mheshimiwa Kimani Ichung'wah.
Harambee! Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikwambie ukifika hapa Kiambu, hii siasa ya kelele ni kawaida. Hapa tunaitwa Kiambu, na hii nduru itakuwa nduru ya maendeleo. Hii siasa yetu hapa chini usiwe na wasiwasi nayo. Hawa watu wote waliambiwa miaka 2 ilipita ya kuwa hizi nyumba ukijenga ni mashamba ya Kiambu unataka kuiba. Wale walisema unataka kuiba mashamba, leo wajionee, ndio hizi nyumba unajenga contract kama 4 hapa Kiambu. Na ndio nakwambia Rais, hii kelele yetu Kiambu Ni hali ya kazi ikiendelea. Wakati siasa inafika, tutaambiana mbivu na mbichi. Nikimalizia, Mheshimiwa Rais, nimeona leo iko familia imekuomba usaidizi, na vile umetuambia wale ambao wamekuwa wakikutusi, wale wamekuwa wakikuita mwizi, wanakuita kasongo, wanakuambia must go. Leo imedhihirika wazi wao ndio wezi, wamekula mali ya mandugu zao. Na Mheshimiwa Rais, ni lazima tulinde mali hata ya mafamilia. Wewe kama rais uko na jukumu la kulinda kila Mkenya, kila Mkenya, utue kwa mafamilia zetu ama raia wote tuwalinde. Na Mheshimiwa Rais, nikimaliza hii Kiambu yetu sisi, hata ukiona tukiwa na kelele, sisi tumeamua kwa kauli moja, tutaangalia utendakazi wa ile kazi unatufanyia, zile barabara unatujengea, manyumba kama haya, masoko na stadium kama hii. Hata hii stadium, hawa vijana wetu mwaka ujao, mwisho wa mwaka huu, watajaa hapa wakishangilia timu zao zikichezea kwa huu uwanja. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi juu ya kelele, hiyo ni kawaida yetu. Sisi tunasonga na tunasema Kiambu ni tu, Kiambu ni tu. Hebu nione tutam ya Rais William Ruto.
Asante.
Tutam, tutam, tutam. Tuendelee.
Basi niko hapa na ndugu yangu Bwana wa Mombe, 1 minute, sema tu jambo.
Watu wa Thika hoye! Thika hoye! Wachani niwaambie watu wa Thika, nyinyi ndio wenye kuamua na nyinyi ndio mko na kura kwa mfuko. Mkiamua Wamatangi munaendelea, mkiamua Mama Simba munaendelea. Tuache fujo watu wa Thika, nyinyi ndio wenye kuamua na debe iko tayari. Si nyinyi ndio wenye kuamua? Si nyinyi ndio wenye kuamua? Mkiamua Wamatangi, mkiamua Mama Simba, lakini pale juu, pale juu sisi wote tumekubaliana ni William Samoei Ruto. Tumekubaliana watu wa Wamatangi, watu wa Mama Simba, sisi wote tumekubaliana kwamba William Samoei Ruto anatembea mpaka 2032. Na rais, tukueleze, rais wetu tukueleze, kuna majamaa wamezoea kukutusi. Tunapea hao majamaa notice, wajipange, utuachie hao majamaa, sisi tutadili na wao. Wale wajamaa wametoka pale kwetu Mathira, tunawapea notice, muache kutusi rais. Nyinyi ni rika yetu, tutadili na nyinyi. Tusikie tena mmetusi rais, tutadili na nyinyi, tuache rais afanye kazi. Watu wa Thika, muache fujo, nyinyi ndio mtaamua. Mkiamua ni Wamatangi, munaendelea. Mkiamua ni Mama Simba, munaendelea. Lakini pale juu ni William Samoei Ruto. Asanteni sana.
Aya, niko na Betty, mama county wetu wa kutoka Murang'a, atusalimie.
Thika oye! Thika oye! Rais, maendeleo kwa watu wa Thika ni maendeleo kwa watu wa Murang'a because this is where we come to do business. Tumesema asanti na uendelee kufanya kazi. Rais, nimetumwa kuna mama moja kutoka Maragwa, kuna mtu aliweka mtoto wake mimba na akaua. Kama serikali yako inapigana na gender based violence, weka yeye ndani. Hii kelele kidogo tumezoea, hii kelele tumezoea. Rigathi aliua na akawekwa ndani.
Asante. Thank you. Mimi niko hapa na gavana wetu Bwana Wamatangi atusalimie.
Haya, haya, Thika hoye! Thika hoye! Wana Thika hoye! Wana Thika roho ndio hiyo, wana Thika roho ndio hiyo. Tuko pamoja, Asante, asante. Rais, leo mimi nimesema, leo nimesema ni siku yako. Mimi mambo yangu nilisema kwa vile mimi nakuanga hapa nitaikata, wewe useme yako leo. Lakini nikushukuru na niseme hii stadium ambayo umekuja kutujengea, hii stadium si tulikuwa tumeanzisha kule kutengeneza stalls. Sasa umekuja na umesema utaifanya international, na sisi hatuna pingamizi na maendeleo. Nimesema Your Excellency iendelee na tumalize. Thika hoye! Thika hoye! Hebu tuone wanadhika, wanadhika, wanadhika. Asante. Your Excellency, nitakuomba ikiwezekana atunyamaze kidogo. Nitakuomba ikiwezekana tupite pale tunyamaze kidogo. Tumeshukuru, asante. Asante. Your Excellency, ikiwezekana tupite pale kidogo tu uone stalls vile tumejenga. Tumejenga stalls za kusaidia hawa watu, na kazi najua hapa inaendelea. Ya mwisho, tuko na soko pale ambayo inaitwa ya Makongeni. Hiyo soko tayari nilishaanza kupanga mpango wa relocation. Najua hiyo pia itakuwa soko namba 33. Kwa hivyo hii Kiambu tumesema kazi ndiyo hiyo, kazi ndiyo hiyo, kazi ndiyo hiyo, kazi ndiyo hiyo. Na asanteni sana.
Aya,
Oh, moja tafadhali, kuja kuja, kimbia. Haya, hapa tuko na jamaa anaitwa Mboro wa Kameno. Mboro wa Kameno, tumpige makofi, yeye ni MCA wetu. Haya, tuko na deputy speaker wetu hapa, kuja deputy speaker, kanyanga hapo juu. Huyu deputy speaker wetu naye anaitwa Bwana Njiro. Njiro, asante. Haya, huyu naye anaitwa mheshimiwa wetu wa kule Gatuanyaga, anaitwa Jack Ma. Haya, shuka pale chini. Alafu naye huyu anaitwa Joakim. Joakim naye ni mheshimiwa wetu wa kule Goriba. Haya, kuja hapa Musheke dakika moja. Haya, huyu naye anaitwa Musheke. Musheke ndiye majority leader wetu kwa ile assembly yetu ya kaunti ya Kiambu. Harambee! Niwaulize nyinyi, mmesema tuko pamoja. Wacha nimalize rais kwa kusema mambo ya maendeleo hapa hakuna mtu ako na pingamizi. Mimi kama governor sina pingamizi ya maendeleo. Nimesema lazima maendeleo yaendelee, Your Excellency. Kwa hivyo wakati unaleta hii maendeleo, sisi tunasema ni sawa. Ile kitu nitakwambia Excellency, usikubali mtu kukuja kukudanganya ya kwamba tu Wamatangi anapinga maendeleo. Mimi nataka hiyo maendeleo, Your Excellency, ndio hii kazi yetu, hii mali yetu iendelee. Wana Kiambu hoye! Wana Kiambu hoye! Wana Kiambu hoye! Wana Thika hoye! Kazi ndiyo hiyo, kazi ndiyo hiyo. Asanteni sana.
aya, asante sana. Mimi naona hapa Thika mko na maneno, mimi naona mko na mashindano makubwa sana, lakini sisi wote tumekubaliana ni tutam. Hebu nione tutam, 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 tutam. Mimi nashukuru hawa viongozi. Wamatangi amesema yeye hapingi maendeleo, si namna hiyo? Lakini hakuna mtu anaweza kupinga maendeleo. Mimi ndio rais wa Kenya na hakuna mtu nitamuomba ruhusa kuja kufanya maendeleo mahali popote. So maendeleo itasonga mbele. Tunaelewana? Kwa sababu maendeleo ni haki ya wananchi, ama namna gani wa Thika? Kwa hivyo watu wa Thika nasema asante sana, mimi nawapenda, asanteni. Mwathani amurathime na Mungu awabariki, nawapenda sana. Thank you. I love you, the great people of Thika County.